Busungu amebainisha kuwa uwekezaji katika miundombinu ya barabara, afya na elimu utakuwa chachu ya kuinua uchumi wa wananchi na kupunguza umaskini.
Kwanza kabisa ni kuhakikisha miundo mbinu yetu inakuwa safi ili watu waweze kutembea kwa raha mstarehe. Nimeangalia hapa mjini barabara nyingi ni nyembamba, gari mbili zikipishana zinakwenda mpaka kwenye majani. Sisi tutarekebisha barabara zote hizi, angalau magari matatu yaweze kupishana kwenye barabara moja. Hiyo kitu cha kwanza. Sasa nikajiuliza hawa vijana hawa watafanya shughuli gani? Nikafikiria la msingi hapa ni kuhakikisha kila wilaya katika Pemba hii, Pemba ina mikoa miwili. Sasa kila wilaya tunajenga kiwanda kimoja cha namna yake kulingana na mazingira haya. Mambo hapo vipi? Hapo vipi?
Naye mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha Tadea, Juma Ali Khatib, amesema iwapo wananchi watamchagua katika uchaguzi mkuu ujao, vipaumbele vyake ni kuweka mfumo maalum kwa ajili ya mayatima.
Chama cha ADA TADEA kitaanzisha mfuko maalumu kwa watoto mayatima wote kuweza kusaidiwa, kuweza kusoma na kupata kijio. Kwa sababu tumeona kuna familia baba ametangulia mbele ya haki, mama anabaki yuko peke yake, anakuwa hana mtu wa kumsaidia, maisha magumu. Kwa hivyo chama cha ADA TADEA kitawapa kipaumbele wale wafiwa vizuka na wale watoto waliofiwa na baba zao, tutawasaidia. Suala la wajane ni juu ya serikali ya ADA TADEA kuweza kukaa na kuangalia watawasaidia vipi ili waweze kuoa.
Kwa upande wao, wananchi wa ADA TADEA wamesema wana matumaini makubwa ya kupata maendeleo kwa viongozi wao watakaowachagua kutokana na sera wanazozieleza.
Tuna matumaini mazuri kwa sababu ni chama ambacho kwanza ni kipya na uhamasishaji wake ni sasa hivi ni mkubwa sana kutokana na wananchi jinsi walivyofunguka, kwa maana kwamba sasa hivi tuna mwelekeo mkubwa sana wa hichi chama kuwa kitapata asilimia kubwa sana ya kuongoza na kupata matokeo katika uchaguzi wa Oktoba.
Matumaini yetu ni kiongozi wetu apate ridhaa ya kuingia serikalini ili atuongoze vizuri kwanza, la pili aondoshe yale matatizo yote ambayo yaliopo katika nchi yetu.